Wanyonge wenzangu, maskini wenzangu, mnaniachaje? Kwa mfano, mnaniachaje? Nasema nataka nilie, mnataka nilie, nasema nataka nilie, nifanyeje jamani? Nifanyeje jamani? Nimejipendekeza kwenu kama msichana atakuolewa, nimeweka wacha tafadhali dakika moja, nimeweka mwacha, nimeweka kipodozi, nimeweka foundation ili nijipendekeze, mnichumbie. Mnaachaje kunichumbia? Ndugu mwenyekiti, tafadhali unanimaliza. Wanakihesa watu wangu, nyinyi ndio watu wangu, na wakimbilia. Tafadhali nipe nafasi.
Audio Jungle.
Niliye mbele yenu si mwingine, ndiye yule yule mliyemzoea kwa siku zote. Naitwa Nguvu Edward Chengula, wengine wamezoea kuniita Sauti ya Simba. Leo mchana wa leo nimekuja kwenu kwa hoja moja tu, kuja kuwaomba ruhusa kama sio ridhaa ya kuwawakilisha kwenye mjengo wa bunge pale jijini Dodoma. Mtu sahihi katika wote waliokuja hapa ni Mwamba Malila, ambaye si mwingine huyu anayeongea kwenu. Watu wa Kihesa mnanielewa vizuri, mimi ni mwenzenu, mimi ni mnyonge mwenzenu. Mimi tumekuwa tukifanya iyena iyena ya Chama cha Mapinduzi kila wakati kwenye kata hii. Mimi ni mwenzenu ambaye tumeendelea kuipa heshima Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo haya ya ngome kongwe kabisa ya CCM hapa kata ya Kihesa. Mnawezaje kuniacha kwa mfano kutonipa nafasi? Sijaja kwenu kuwa ragai, sijaja kwenu kuwa uzeni. Tumekuwa wote wakati wa kuzagaa kuni. Mnaniachaje kwenda kwenye kota moto? Leo nimekuja kwenu wana Kihesa, mnibebe mtoto wa mwenzenu. Mimi ni mtoto wa mwanamke, ni yule ambaye nimeachilia maisha yangu mwenyewe, nimeachilia mali zangu zenyewe, nifanye kazi ya kuiheshimisha CCM. Watu wote hapa wa Kihesa mnajua, watu wote wa Kihesa nyinyi mnajua, siku ya kwenda kuniangusha sio siku ya kwenda kuninyima hasari hiyo. Ninaomba mnipe nafasi, mimi ndio wa kweli, mimi ndio sahihi, mimi ndio mtu wenu. Msiniache niaibike, maana pendi pwali ipa ya Mungu nikenzisile. Sina kitu kwa sababu ya CCM. Mnaniachaje nikaaibika kwenye CCM hii wakati wote wa kunibeba ni ninyi? Nataka niwaambie wana Kihesa, mimi sijawa na kundi, hata sikujua kama wangenipa nafasi ya kuja kuomba nafasi, lakini kamati kuu imeelewa kazi zangu, imenileta kwenu niombe kura. Nataka niwaambie, sina mtu aliye nyuma yangu, sina kundi. Nimejivunia kuwa kundi la kwangu mimi ni la nyinyi wana Kihesa wote, maana ningekuwa na kikundi ningeanza kuwajibika kwenye kikundi hicho kinachotafutia kura. Mimi najivunia kwa sababu ya kazi nilizozifanya hapa Kihesa. Sina sababu ya kutuma mtu aje usiku awanyime usingizi eti aje achanje. Mimi ndio Mwamba wa Malila tuliyekuwa na nyoo zangu. Mnaniachaje mtoto wa maskini mimi? Mnaniachaje mimi ambaye na jina la kuitwa Nguvu CCM hapa hapa jimbo la Iringa mjini? Nimekuja kwenu kwa heshima kubwa, muweze kunipa nafasi. Ninajua kuna changamoto nyingi za mikopo hapa mjini, na wengine wameenda kausha damu na kule kwenye vibanda wameziacha hela ziko pale manispaa zaidi ya bilioni 1 iko pale. Hakuna anayeelimisha watu, hakuna anayesukuma mpango, hakuna anayepeleka watu waende. Mtu pekee anayeweza kusukuma ajenda hiyo ya mikopo si mwingine, ndio huyu Sauti ya Simba mwenye uwezo. Kwanza sauti yenyewe unaweza ukaiona ina punch ya kutosha, kwamba akipaa kwenye mic anamaliza mchezo. Na niwaambie pale mjengoni zile mic zitakatika. Nikikaa pale nimeshikilia shilingi ya waziri, nataka niwaambie atoboi mpaka maendeleo yaje hapa Kihesa, kama si manispaa ya Iringa. Nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa wana Kihesa, mimi ndio mwenzenu, mimi ndio mtoto wenu, mimi ndio mwenzenu. Nataka niwaambie, mnamtuma nani? Mtamtuma nani ambaye amekuja kutafuta nafasi akafanya mambo yao? Mimi niko hapa na nyinyi wenzangu, nyinyi wanyonge wenzangu, maskini wenzangu, mnaniachaje? Kwa mfano, mnaniachaje? Nasema nataka nilie, mnataka nilie, nasema nataka nilie, nifanyeje jamani? Nifanyeje jamani? Nimejipendekeza kwenu Msichana atakuolewa, nimeweka wanja, tafadhali dakika moja, nimeweka mwanja, nimeweka kipodozi, nimeweka foundation ili nijipendekeze, mnichumbie. Mnaachaje kunichumbia? Ndugu mwenyekiti, tafadhali unanimaliza. Wana Kihesa, watu wangu, nyinyi ndio watu wangu, na wakimbilia. Tafadhali nipe nafasi. Nataka kusema hapa, huyu ndio sauti ya Simba mwenye uwezo wa kushikilia shilingi ya waziri na kumwambia Mheshimiwa Waziri, nashikilia shilingi, lini utakuja Kihesa? Lini utakwenda sekondari ya Kihesa ili ukatotoa tatizo ya choo, ili ukawezeka madarasa? Na kama huendi, shilingi hapa mshahara nashikilia hapa na sitoi mpaka kieleweke. Mtu mwenye uwezo wa jambo hilo wa kuikumbuka serikali si mwingine, ni Nguvu Edward Chengula, mtoto wenu, sauti ya Simba. Kwa sauti hii tu peke yake inatosha kuielekeza serikali itekeleze majukumu yao na sio vinginevyo.
Swali la pili,
Swali lako ni zuri, linamtetea mtoto, linamtetea mama, linamtetea na baba pia. Lina majibu mawili. Mimi mkinipa nafasi kama mbunge, nataka nikuambie, nasema sio kama mkinipa, na nashukuru kwa swali hilo, umeshanipa kura na mimi ndio mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Nataka nikuambie kiongozi wangu, mtu wa kwanza kuwa mdau wa kuchangia hospitali hii hapa Ngome, mtu wa kwanza lazima awe mbunge. Lazima mbunge awe ni mtu wa kwanza mdau wa kuchangia maendeleo. Hapa nilipo haviwezi kunishinda vitanda mama. Vitanda ni jambo dogo sana, lakini kama vile haitoshi, kwa kuwa mimi ni sauti ya umma na serikali lazima ifanye wajibu wake, nataka nikwambie mimi ndio nitakayetikisa ofisi ya kata kuambia mheshimiwa diwani na mheshimiwa mtendaji vipi, na mimi nataka nikwambie, kwa sababu tayari mimi ni mbunge, mtendaji wa kata jiandae, mtendaji mheshimiwa diwani jiandae, nataka uwe na majibu yaliyonyoka. Kwa nini hospitali haijawa sawa sawa? Mimi ndio sauti ya nyewe wote, na uwezo ninao na nia ninayo.
omba kura.
Asante mwenyekiti. Ndugu zangu pande kuu zote nne za dunia mliopo hapa, nimepewa nafasi sasa ya kuomba kura kwa unyenyekevu mkubwa. Akina mama nawaona mlio wengi hapa, mna uchungu na watoto, msiniache mtoto wa mwenzenu nikaangamia, maana nimechoka sana. Naomba mnipokee na mnipe nafasi. Na akina baba ni mara chache sana kupiga magoti wanapokuwa wanaomba jambo fulani. Mimi mtoto wa mwanamke, kwa heshima kubwa nataka niwaambie wana Kihesa, wana Kihesa, wana Kihesa, tafadhali naombeni mnilipe fadhila ya utendaji wangu uliotukuka kwenye Chama cha Mapinduzi, nikawatumikie na wahakikishia sitawaangusha, na Mwenyezi Mungu ananiona. Nitunukuni hiyo hesabu, najua wote hapa kwa kuwa mnanifahamu, kura mtanipa zote na zote kweli kweli. Tafadhali, tafadhali, tafadhali naombeni mnipe kura nikawawakilishe, ni mtoto wenu. Tarehe 4 mimi niko namba 2, niko namba 2. Una macho mawili, una masikio mawili, una pua mbili, na mimi ndio mbili, mimi ndio mbili. Chonde chonde, chonde chonde.
Muda, muda.
Moses, Advocate Moses. Mheshimiwa Katibu wa Chama, karibu umkaribishe Advocate.
CCM oye! Ndugu.